Tumezaliwa wengi duniani, tumekomana wengi duniani, masimango kila pande, lana yanifata, najiuliza wapi nimekwama, wapi nimekosea maisha yangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kwa sababu ya lahana zangu. Nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru, nani anisaidie? Nani ani
Aha, afadhali nimekukuta. Sio ndio umejifaa kijana mshupavu hapa kijijini wewe? Umezagaza habari za Nuru eti kafariki. Eh? Si wewe? Yaani kumekosea kidogo tu ungenipeleka mahakamani. Sasa nakwambia hivi, Nuru amesharudi. Nuru yuko nyumbani. Na kama ningekuwa namshika vibaya Nuru, kwa nini akubaki kule akarudi kwangu?
Mama, kwani mimi tatizo langu liko wapi? Ama kosa langu ni lipi? Sisi tulipokea taarifa hapa kijijini kwamba Nuru ameshafariki. Hata mwanao Dori mwenyewe kathibitisha hilo. Lakini nashangaa mimi ndio mtu wa kwanza anakuja kumlaumu.
Haya, nimeshakusikia. Kama ulivyotangaza habari ya Nuru kafariki, basi kawaambie Nuru amesharudi. Nuru kaisharudi, yuko nyumbani kwangu. Kwani mnakaa mnatangaza tangaza mambo yasiyowahusu? Pilipili iko shamba kakuwashawashaje?
Sawa mama. Mimi ningeomba unisamehe kama nimekosea. Lakini sio hapa kwenye kijiji ndio hivyo tulivyopokea taarifa.
Ah, leo unaweza kuomba msamaha wewe? Leo unaweza kuomba msamaha wewe? Kwa nini ukuja kuniuliza mimi mama yake na Nuru? Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, huyo msamaha jiombe mwenyewe. Mtoto hukufunzwa wewe. Wewe ukosa adabu wenu hapa kijijini upeleke kwa baba yako. Ona nikwambie kitu. Tangu uliachaga kunyonya ziwa la mama yako, ulishaga rudi kulinyonya tena? Nakuuliza, ulishaga rudi kulinyonya tena? Ona we mtoto mwanaume, kaa mbali na familia yangu. Tena sitaki ujihusishe na Nuru hata siku hii, hata siku moja. Koma kabisa kama gusi ulikoma ziwa la mama yako. Kelbu unsu.
Zamda, kuna jambo nataka tuongee. Kama nimekuita hapa, nataka uniambie ukweli tu.
Ukweli kuhusu nini?
Kijiji kizima kinajua kwamba Nuru ameshafariki, lakini wewe pekee ndio uliyepata bahati ya kumuona Nuru. Sasa nachoweza kukwambia, zingatia hilo na iwe siri yako mwenyewe.
Unavyozungumza hivyo inaashiria kuna baadhi ya mambo unayafahamu. Na hizo habari za kusema eti oh, mimi nakwenda nazungumza habari za Nuru, umezitoa wapi?
Najua kwamba una haki ya kusema hivyo, lakini mimi niko hapa ili kutafuta amani.
Amani ipi sasa kwenye hichi kijiji? Sioni amani kwenye hichi kijiji, maana hata vile alivyotoweka Nuru sioni amani yote kwenye hichi kijiji. Hivi nikuulize Stefani, wewe unajua nini kuhusu Nuru? Niambie ukweli.
Naomba nikwambie kitu. Nuru ni mwanakijiji mwenzangu, na tena wewe ndio uliyepata neema ya kukutana naye wa kwanza, na hiyo siri ibaki kuwa yako mwenyewe.
Na unavyoniambia iwe siri, sio siri tena, kwa maana Mary anafahamu hilo jambo na hata pia Maria anafahamu hicho kitu.
Kama ni Nuru ndiye aliyokuagiza, inabidi uzingatie maneno yake.
Sawa. Kwani hayo maneno unaniambia kama kunionya au? Na alafu Stefano, unajua unanichanganya. Kwani wewe na Nuru hapa katikati yako kuna nini?
Unajua kipindi kigumu ambacho Nuru amepitia na mateso yote ambayo amepata. Usipochunga hiyo siri, Nuru anaweza kukufanyia kitu kibaya.
Sikatai. Sawa, nimekuelewa na nimekutekeleza. Lakini mimi nahitaji Nuru peke yake ndio aje ananiambia hayo maneno.
Sawa, asante kwa muda wako. Kwaheri.
Sawa.
Riziki, kwa nini jana hukuja? Alafu leo umekuja umekawia. Unajua nimekusubiria muda wa kiasi gani? Toka saa 4 niko hapa. Sasa hivi tuko saa 10. Kwa sababu yako. Ili niweze kuzungumza na wewe. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho kimekufanya leo ukuje umekawia?
Kuna kazi zilikuwa zinanibana, ndio maana hili limetokea, lakini haitorudia tena, nisamehe.
Riziki, ni kazi gani hizo ambazo zimeweza kukubana hadi ukasahau wito wangu? Kumbuka kama mapenzi ni kupeana muda, na nikizani hilo nalijua.
Ndiyo, mimi nimekuelewa. Nakumbuka kama mimi ni mwanamke na kazi zote za nyumbani zinanihusu mimi, na nina imani kuwa kwa hilo umenielewa.
Sawa, hebu tuachane na hayo, nimekuelewa sana, lakini jaribu kuwa unanipatia hata muda mdogo wa kuzungumza na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Na nakumbuka kitu. Hivi unasikiaje huyu uvumi unaovuma katika hiki kijiji ya kwamba Nuru ameonekana na sasa hivi sio mlemavu ambavyo jinsi tulikuwa tunamzoea?
Unasemaje? Yaani unamaanisha kama Nuru ni mzima? Mbona mimi nimeongea na mamake alafu akanambia kama Nuru yupo lakini hali yake ingali ile ile.
Pati, kwani wewe unamaanisha ulikuwa na mawasiliano na mama yake ya Nuru? Kwa sababu mama yake ya Nuru hana ukaribu na watu katika hiki kijiji, ilikuwa kuwaje wewe?
Nilipita tu nikamuongelesha akanambia, lakini haijamaanisha kama nina ukaribu naye. Tuachane na hayo, tusiyapatie nafasi kubwa katika maongezi yetu.
Sawa.
Zamda, nilipenda kuzungumza nawe tena kwa mara nyingine. Kama unavyojua, siku ile tulivyokutana, nilikwambia ujitahadharishe sana na wanakijiji ili wasije wakajua hili, lakini naona kama vile siri hii imekushinda kabisa. Sijui imetokana na nini. Na nilikuambia kwamba wasije wakajua kama bado mimi nipo hai.
Lakini niliyemwambia hizo habari ilikuwa ni Mary peke yake.
Mbona hizo habari kama zina ukweli? Kwa sababu tayari kuna rafiki yako mmoja ambaye umemjulisha haya. Zamda, ngoja nikwambie kitu. Kila mtu anafanya jambo kwa sababu yake fulani. Na usimwone mtu katika jambo ukamdharau. Labda manufaa atayaona mwenyewe. Na hivyo watu wengi hawawezi wakamuelewa hadi pale ambapo hali yake itakuja kubadilika na muonekano wake kuonekana mbele ya watu. Sikia nikwambie kitu. Mimi ni mkubwa wake Nuru. Nikiwa namaanisha kwamba Nuru ni mdogo wangu.
Ina maana kuwa wewe sio Nuru. Na kama wewe sio Nuru, Kwa nini hukuniweka wazi? Yaani nimeshaonekana mjinga, nimeshaonekana punguani kama vile Maria alivyojisemea. Maana kila siku nilikuwa nikimwambia nimemwona Nuru, ananibishia.
Hilo ndio nilikuwa nataka kusikia. Unajua vile siri yangu niliyokupa wewe umeshindwa kuidhibiti hadi ukaamua kuitoa, sio tu kwa Mary niliyekutuma, hadi unakwenda kwa Maria. Na sasa hivi siri hii imetambaa kwenye kijiji chenu chote kizima ya kwamba Nuru ni mzima. Hivi unataka mimi nifanikishaje jambo langu? Umenipa wakati mgumu sana. Nilitakiwa kulifanya hili kijiji chenu chote kijue kwamba bado Nuru yupo hai. Hata mimi mwenyewe sijajua Nuru yuko wapi. Bado namtafuta Nuru na mchezo huu unashindwa kuucheza. Kwa nini hivyo Zamda?
Nilimwambia Maria kwa sababu pale mara ya kwanza nilipokuona sikujua kama wewe ni pacha yake Nuru. Kwa hilo naomba unisamee. Sikujua kuwa ni pacha yake Nuru kabisa.
Zamda, moja ya kosa lisilosameheka ni uvujishaji wa siri ambayo imefungwa kwa muda mrefu. Halafu matarajio yake ni kwamba yaje yalipize kisasi. Halafu umetoa hiyo siri. Niambie, kisasi hicho kitalipishwa namna gani? Umeshavujisha siri, watu wote wameshajua na imewachanganya watu muda huu. Tunafanya nini ili kuokoa hili? Sawa, mimi nakuelewa. Okay, nimekusamehe. Je, siri uliovujisha itasameka vipi?
Asa ningejuaje kuwa wewe sio Nuru? Mimi nilijua ni Nuru, labda ndo amerejea tena. Na isitoshi, inaonekana sio mimi peke yangu najua kuwa Nuru amerudi. Kwa sababu nakumbuka hata Stefani alikuja kunionya kuhusu kutambaza hizi habari za Nuru kuja.
Stefano yule ni mtu wangu ambaye nafanya naye hii kazi. Kwa hiyo ananijua vema na anajua historia yangu. Zingatia hilo.
Sawa.
Zingatia hilo. Usije ukamwambia tena mtu yeyote. Naomba uhakikishie kwamba ulikutana na Nuru na ilikuwa ni fikra zako tu potevu ambazo ulikuwa ukiwaambia. Sawa? Na uaminishe kwamba ukuwa sawa kwenye akili yako.
Sawa, nimekuelewa.
Asante.
Kwanza mama, nashukuru kwa kunipa nafasi ili kuweza kuongea na wewe.
Haya,
Kitu ambacho nilichokuja hapa kukuambia ni kwa sababu nimeona kuna vile watu wanavyomchukuliaga mtu sivyo ndivyo, ila akawa na malengo yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kitu ambacho kilichoweza kunileta hapa ni kutaka kujua kwanza hali ya Nuru kwa sasa hivi inaendeleaje.
habari ya Nuru ndiyo mwanangu, tumesema nimeyasikia. Unajua dunia hii ina mambo mengi. Wanakuambia kuishi kwingi utaona mengi. Watu wanasema mambo mengi wasioyajua na wanakutungia kile ambacho wewe hujui. Ndio kazi ya dunia. Hata ufanye mema aina gani, watakutungia tu. Fanya mazuri kwao wataona ni mabaya tu. Ndio kwa maana wanasema hapa duniani hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hata ufanye mema ya aina yote kwa mwanadamu bure, yote walisema, nilijua tu wametunga tu, ila mimi Nuru nilimlea kama mwanangu. Nuru yuko nyumbani, yuko vizuri tu.
Sawa mama, mimi nakusikia, ila unachomaanisha ni kwamba Nuru yuko hai na kwa sasa hivi yuko hapa?
Wanakijiji wamenichukulia vibaya hadi wakafika kusema kwamba Nuru kafariki. Taarifa zenyewe mimi nilikuwa sijui, ila wenyewe wamezitunga. Dunia ni hatari mwanangu.
Mama, ujue hizo habari ambazo unazonipatia mpaka sasa hivi bado zinachanganya kwenye akili yangu. Maana mimi najua vizuri kwa sasa hivi eti Nuru ni mzima. Tena Nuru anatembea kwa miguu yake. Sasa hivi tena si mlemavu. Maana unavyoniambia hivyo mpaka sasa hivi bado unanitia kwenye mashaka.
Hizo habari unaniambia kwangu naona ni geni sana. Labda mimi ndio nina mpango wa kumtoa Nuru hapa, nimbebe mjini kwenda kutibiwa. Ndio hizo habari ninakwambia, watavumisha sana na yale ambayo wasioyajua.
Sawa mama, nimekusikia. Ile inabidi uwe makini sana. Maana mtu ambaye aliweza kuniteza habari amenithibitishia ni kwamba amemuona Nuru ni mzima kwa sasa hivi na si mlemavu tena. Sawa, ila najua mwisho wa siku tutakuja kujua ukweli.
Haya, nimekusikia. Kwanza ningependa nimjue mtu ambaye amekuletea hizo habari ili niwaoneshe Nuru gisi alivyo.
Waache kukalia kutunga mambo wasioyajua. Waseme yale wanayoyajua, waseme yale ambayo wasioyajua. Nasikia mwanangu.
Sawa mama, mimi binafsi nimeweza kuelewa na natumainia kuwa kijiji kizima mwisho wa siku kitakuja kujua kama wewe ni mtu mzuri, maana unaonekana kama huna malengo mabaya kwa Nuru. Basi ningependa niweze kuondoka.
Haya, karibu tena. Naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa mama, usijali.
Mary, kabisa nilijua kutokana na uzembe wako lazima hii kazi usingeweza kuikamilisha. Hali yako na matendo yako yalinithibitishia hilo, lakini moyo wangu ulishindwa kuamini. Ona sasa unachokifanya. Hadi sasa hivi nimekuta Nuru ametoweka, sijui wapi alipo. Hata wanakijiji wenzako wote hawajui Nuru yuko wapi. Niambie, nitamtoa wapi Nuru? Nitampataje Nuru mdogo wangu? Na nitaanzaje mimi kuingilia kati ili swala la familia hadi niweze kukamilisha mpango wangu kama mdogo? Mary, nataka uniambie ukweli. Kitu gani kilichokuzuia hadi ushindwe kunitafuta kwa mapema ili nije kumsaidia mdogo wangu?
Nurdin, sikuwa najua kama yote yatatokea kwa sababu hali nimeikuta, nilikosa nianzie wapi na nimalizie wapi.
Tatizo alikuwa hilo. Kumbuka hilo. Kuna kitu kimoja ambacho ulitakiwa kukifanya ni baada ya kufika kujua vile mdogo wangu anavyoishi na uwasiliane na mimi kwa haraka. Lakini baada ya kunipigia simu nilipoandaa safari, nafika hapa kijijini kwenu na kuja kusikia kwamba tayari Nuru ameshafariki. Kumbuka kitu kimoja, mimi na Nuru tumezaliwa wawili. Na baada ya hapo mamangu alipitia kwenye hali ngumu sana. Naomba unisikie Mary, sina ndugu mwingine zaidi ya Nuru wa kwa baba na mama, zaidi ya huyu mdogo wetu mwingine ambaye nimekuja kumsikia baada ya kufika kwenye kijiji chenu. Sasa mamdogo atalipia kwa kila kitu alichokifanya, lakini napaswa kuanza na watu wote wa karibu yake, kwa sababu mimi baada ya kufika kwenye kijiji chenu nimeshagundua mambo mengi sana. Lakini moja Mary, ikiwepo ni wewe, kwa sababu umenisaliti. Kwa hiyo na imani kwamba nitaanza na wewe pia nisipomuona Nuru.
Hapana, mimi sijakusaliti. Najua kile ambacho kinileta hapa katika hichi kijiji, lakini nimekuta mambo sio jinsi nimekuwa nayataka.
Kwa hiyo nataka nifanye nini baada ya mimi kuja hapa na kumkosa mdogo wangu? Ametafutika kila sehemu na kila kona, Nuru hapatikani. Naomba nisikie, Nuru natakiwa kumpata kwa haraka iwezekanavyo, na kuanza sasa Mary, kwa sababu ni wewe. Kabla sijafika hapa tulikaa pamoja na tukaongea kuhusu hili, na tayari umenithibitishia kwamba ulimuona Nuru na ukaweza kuongea naye. Kwa hiyo nakupa masiku matatu sawa sawa na saa 72 niwe nimepata ripoti ya mdogo wangu Nuru kwamba umemuona na mahali alipo, na usije ukamwambia mtu yeyote kwamba kuna Nurdin katika hichi kijiji hadi nitakapofanikisha malengo yangu. Kuwa makini, isije kaanzia kwako hili, akishalikamalizia kwa yule mnyama ambaye amevaa ngozi ya kondoo.
Karibu.
Asante mama. Kama nilivyokuja hapa jana, nimekwenda kumtazama Nuru sehemu ambapo nilipomtia, lakini cha kushangaza nimemkosa.
Nilijua tu kwamba hutoweza. Unajua tangu siku ile nilikwambia nenda ukamlete Nuru, ukasema eti hutoweza. Pale ndio nimeona kwamba mambo yako wewe, mambo yako fake. Alafu unajifanya bouncer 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 gani?
Lakini mama, kwa kazi ambayo niliyofanya mimi, hungeweza kunijibu maneno kama hayo. Sawa, tuachane na hayo. Basi mimi nahitaji malipo yangu.
Malipo gani? Kwa kazi gani ambayo umefanya wewe? Sikupi hata senti. Kama unaona umezulumiwa, nenda mahakamani ukanishtaki.
Kwa taarifa yako nakwambia hivi, Nuru nimeshamleta kwa nguvu zangu mwenyewe, yuko hapa nyumbani.
Nasemaje?
Nakwambia hivi.
Okay, sawa. Basi, na kama Nuru yuko hapa, mimi nahitaji pesa yangu. Kwa maana mimi sio mjinga wa kufanya kazi zako alafu sinipi pesa yangu.
Kwa mkataba gani mimi na wewe tuliandikiana? Sina mkataba na wewe, nenda unakotaka.
Okay, sawa. Haya tumeweza kuyafanya kama siri. Na mambo yote tumeweza kutengeneza mimi na wewe yatakuja kujulikana katika hiki kijiji, watakuja kujua wewe ni nani.
Nenda unakotaka. Hakuna jipya, yote nimeshayazoea. Wajue waache, kwangu kazi bure. Kwenda huko unakokwenda. Nafikiri unanitisha mimi.
Mama, ulilolizoea litakuja tofauti na ninalolileta. Utakuja kunijua mimi ni nani. Nakwambia utakuja kunijua mimi ni nani.
Mimi nayasubiri yote, nenda. Habari zangu ni uvumi hapa, hamtanifanya lolote.
Jafari, mbona sikuelewi? Kwani kulikoni?
Huwezi kanielewa.
Unajua kiongea unazidi kunichanganya.
Hata uchanganyikiwe vipi, huwezi ukachanganyikiwa kama vile mimi nilivyochanganyikiwa.
Kwa hiyo kimaanisha kitu gani sasa?
Yule mama leo alikuja nyumbani. Alikuja ameweka mithili ya tanuri. Aliongea maneno kwa kumaanisha na aliongea matusi kwa ghadhabu.
Sawa Jafari, mimi nakuelewa. Lakini yule mama ni mtu mzima mwenye akili zake timamu. Sawa? Hawezi kuja nyumbani kwenu kuja kuchokonoa bila sababu yote ile. Kama umetoka nyumbani kwenu kwenda kumchokoza yule mama, lazima aje kukuchokonoa kupatia makavu yako. Kwa sababu yule mama anajua hawezi kuja kukutusi kabisa bila sababu yote ile. Kama kuna sababu ilitokea hapa ndio inasababisha hayo yote yawe hivyo.
Mimi yule mama sijaenda kwake. Na wala mimi sina baya na yule mama. Ni vile tu watu ambao tunatetea haki tunaonekanaga wabaya kwa watu wanaotuangalia kwa mboni za macho, tofauti na wale wanaotuona kwa fikra chanya.
Sasa nikuulize swali. Haki gani tena unaitetea kwa sasa? Eh? Haki gani unaitetea kwa sasa wakati Nuru tayari kimeshafariki? Tunafuatilia mambo gani tena kwa yule mama? Nuru tuko naye kwa sasa.
Hivi alikuja kitofauti. Taarifa iliyomleta hakuambiwa na dada yako wala hakuambiwa na mwenyekijiji yoyote yule. Ndio maana mimi imeniogopesha.
Tatizo yako wewe ni moja. Unakuwaga mzungukaji kwenye maneno yako, unashindwa ni wapi unyoshee.
Unataka ninyooshe? Itakuwaje kama nitakwambia kama Nuru yuko nyumbani kwao, kama vile maneno ya mamake ya Nuru yanavyoashiria? Na hili linaniponza mimi. Nilikuamini wewe kwa kile ulichoniambia. Leo hii ni yapi matokeo? Nimetukaniwa na yule mama mpaka kwa wazazi wangu. Ninachukiliwa kila mtu kwenye hiki kijiji kwa sababu ya kuamini ulichoniambia wewe. Nilijifanya mimi ndio mtangaza habari hapa kwenye hiki kijiji. Mpaka kwenye msiba wa Nuru nilijitia kimbelembele, najua kuongea. Kumbe sikujua kama taarifa ambazo wewe umenipa ni taarifa za uongo za kunichonganisha na majirani na kila mtu hapa kwenye hiki kijiji. Tazama sasa, hili limetokea leo. Yule mama ananiona mimi ni mbaya, wakati uasili yangu mimi ni mtu mzuri na mimi ni mtu mwema. Hivi amesema Nuru kama yuko pale kwao. Wewe umeniambia Nuru amefariki. Ni muamini nani? Kumbuka yule ni mama yake ya Nuru. Hawezi kuongea uongo kwa mtoto wake.
Jafari, usinilaumu sana kwa hili. Kwa sababu niliyokuambia nimeyashuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili. Na ikiwa kama mimi ndio sababu ya kuchukuliwa hapa kwenye hichi kijiji na kukataliwa na kila mtu, naomba nisamehe. Na hili ni jambo ambalo tumeshalijulia ukweli. Na isiwe sababu ya ndugu wetu sisi kuvunjika. Kama nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe.
Kidogo hapo mimi nimekuelewa. Lakini inanibidi mimi hili jambo nilifuatilie ili niweze kujua ukweli uliojificha nyuma ya hili.
Lakini kumbuka sisi ni ndugu. Lazima tushirikishane kwa kila jambo. Bado tuko pamoja.